Da makeup iko wapi? Cheza na ndonga.
Asake wabongo wanapenda nikicheka.
Wanapenda unavyofanya nini?
Hii ni kama ni set ya kuperform, ikae kama vision board bana.
Au perform hapa. Yaani hapo perform, yani hapo nafanya malengo yako.
Keni, mimi nimekuelewa. Muda unaenda na msanii kashagoma kushuti hapa, tuangalie nani seti nyingine tushuti.
Yaani tukigoma hii hapa ina maisha hatuna, yani hatutakuwa na yani kama daraja lipo hivi lakini nguzo moja imedidimaa.
Mwisho wa siku tunaamuaje?
Uamuaji, yani uamuaji hapa ni kushuti.
Ujana ukoje?
What's good, my beautiful people? This is your favorite girl, the Lil Shanabi. Kama kila siku ninavyokuambia kwamba nipo hapa kwa ajili ya kupa details zote, matukio yote ambayo yanaweza kuhappen ndani ya Behind the Scene. I'm here to give it to you. Na leo bana nipo ndani ya Masaki jijini Dar es Salaam tukiwa na Harmonize tukienda kushuti nyimbo yetu ya Ujana under Director Kenny pamoja na timu nzima ya DK Family, and this is Verse Tanzania. So stay tuned with me. Niende nikakuonyeshe ni vipi tunapika ngoma yetu, ni vipi tunakutia udambu udambu wote mpaka video yetu inakuja kukamilika. So let's go with me, uende ukajionee mambo yote moja baada ya kingine.
Bomboko.
Tubadilishe lenzi faster. Sasa hii kwa sababu ni close up, mpaka lakini ukiachana hiyo, sisi tupo kwa ajili kama ya kuhudumia, kutoa huduma kwa wateja wetu ambao wako hapa. Kwa kuna sinizi mbili, moja hiyo kudansi, ya pili ni hiyo ya kufanyaje, kuhudumia wakati unafika kwenye meza, kama kaka unataka nini, si ndio? Ndio hivyo. Kwa sababu tunakuwa scattered, scatter, tunajichanganya, mwingine anakuwa hapa, mwingine kule, mwingine pale, mwingine hapa, mwingine kule, hivyo.
Sisi mmoja.
Watano kule, watano hapo, usipite katikati, zunguka kule. Dada, ungevua koti nadhani. Ungekwenda sana wenzako. Au Kevin, bana, tuko sawa? Kevin, tuko salama, ndio? Yetu ambayo ina
Attention, attention.
Shoot yetu inahusu performance. Hii performance ambayo inafanyika hapa ni kipande cha dobi dobi. Ushaelewa? Hapo kuna waiter na mawaiters na wageni waliko, ndio? Kwa hiyo kipiga hicho kipande ambao ile challenge yako, nadhani challenge unaijua ile, sio? Kwa hiyo tunaijua. Tucheza vizuri ndio wape tunaangalia. Kamera hamna kila hamna. Ndio? Wangapi wako tayari kucheza? Si ndio? Ambao wako tayari kucheza? Ambao wako tayari kucheza? Hawapo, si ndio? Okay. Hicho kipande hapa hapa tunaweza ukashika zako ukafanya vitu. Twende. Konde baba.
Vijana kuva nowe wayo. Ujana upoje?
Once again, as I told you kwamba mimi niko hapa kupa info details zote na matukio yote ambayo yana happen ndani ya Behind the Scene. As you can see, nipo na ndugu yangu hapa, nikaona makalakala nikasema ngoja nikapige naye story. Hey, what's up?
Yes.
Uko poa kabisa?
Ya, Asake wa Asake wa bongo.
Wanakuita nani? Rudia tena tujasikia bwana.
Asake wa bongo, wa bongo, wa bongo, wa bongo.
Wanapenda ukifanyaje?
Wanapenda nikicheka.
Okay, that's good, that's good. Mimi nimefurahi sana kwa kuona. Nilikuwa nishazoea kusikia Asake wa Bongo, Asake wa Bongo. This is your first time kufanya kazi na Harmonize?
Yes.
Mara kwanza unapigiwa simu pap, Asake wa Bongo unahitajika location. What was your reaction?
Da, ilikuwa sana ni usiku, nilikuwa na furaha sana, yani nilifurahi sana. Ya, sikulala ujue.
Na siku mbili sijalala, nimefurahi sana. Nilikuwa natamani sana nishoot na Harmonize. Unajua Harmonize ni msanii ambaye namkubali, kwa hiyo nimeenjoy. Yeah.
Okay, utafanya kazi na Harmonize, video itatoka, na hisi itakupeleka wapi au itachangia kitu gani kwenye career yako?
Haki ya Mungu. Hii ngoma kubwa, ngoma hiti, msanii mkubwa, kwa hiyo naamini kabisa kuna hatua kubwa inanipeleka ujue. Harmonize ni msanii wa kimataifa, au sio? Kwa hiyo lazima niangaliwe Nigeria, Magana, hadi China, sijui South Africa kote. Kwa hiyo nafurahi sana, tapiga hatua kubwa.
Swali la kizushi kidogo nataka kujua. Tukisema tuziondoe hizi inakuwaje?
Nywele?
Tuzikate, yeah.
Ah, sinyoi. Mimi wa bongo sinyoi.
Kitoto cha 2000.
Hizi ndo kazi zetu. Tunapendeza, lakini hizi ndio kazi zetu. Lazima tuwajibike kuhakikisha kazi inakuwa inapotakiwa. Hapa ni pakavu. Tunapomwaga maji, kamera ina reflect vizuri. Kwa hiyo tunatafuta kitu kizuri. Usione kwamba wanamwaga maji tu. Nini wanasikia kucheza maji, hakuna. Hii ni sehemu ya kazi yetu ambayo tunataka tuifanye ambavyo tunataka sisi. Wewe angalia.
Kama kule ni.
Mambo vipi?
Poa.
Uko poa kabisa?
Niko poa.
Naona umechangamka sana. Naomba nipe siri. Kitu gani kinafanya uchangamke namna hiyo?
Mbona kawaida tu.
Kawaida sana. Okay, are you a vixen or are you a model?
Mi ni modo.
Nataka kufahamu utofauti hapo.
Vixen. Vixen ni sijui nielezee vipi, sijui
But a model
Modo yani ni wale wadada fulani hivi ambao wanakuwa tu wanapoa kwenye video yani.
wanatake a pose nini na nini. Kwa mimi naweza nikawa vixen nikawa model.
Kwanza modo anatakiwa awe wa tofauti kidogo yani, awe unique.
Yes.
Ehe.
Alafu vixen sijui
Vixen mimi nahisi mtu yoyote tu anaweza kuwa vixen.
akawa vixen. That's good. Umefanya kazi leo na Harmonize. Tumeona tumetake shot mbalimbali. Nataka unitajie your best shot ya siku ya leo au the best scene ambayo wewe umefanya na umeenjoy.
Scene ambayo nimeenjoy nahisi ni hii hapa.
Kwa nini umeenjoy tofauti na ya kule?
Hii nimeenjoy kwa sababu kwanza tupo nje, tupo comfortable, alafu location kama unavyoona ni nzuri, mavazi tuliyovaa. Yeah.
Umeniambia unaitwa nani vile?
Jackie.
Okay, thank you so much, Jack. That was from Jackie. Kanaambia yeye ni model, not a vixen. Sasa kesho nitakuja kwako wewe nijue utofauti kati ya vixen na model ni nini.
Kuna muda naweka malengo.
Kama director, nimevaa koti nakupa kitu gani? Nakupa vision kama hii ni vision board au ni set nimevaa nini perform. Sema kweli, usiongee unafiki.
Yeah. Ukitaka sasa kutengeneza vision board utakaa zako hapa. Utakaa zako hapa tunakuwa na vision board.
Mbona uongei? Sema ukweli tu.
Lakini ukitaka
Kwa sababu pia hata hizi picha unazoweka ukutani kwenye kamera zionekani.
kata hizi sema zipigwe hizi.
Ukipiga kata zionekana ni wandoto. Yaani mambo ya kubandika picha ukutani ushafanya sana Keni.
Haya, sawa.
Mbona seti ya pale ni kali, mimi sijakataa.
Sawa, wewe. Sawa.
Hii inakaa kama ni set ya kuperformia, ikaa kama vision board. Yaani wewe ulio shoot unakuwa unajua kama hii ni vision board. Yaani unajua mimi na tumeshoot video nyingi. Tumeshoot video nzuri, tumeshoot video mbaya. Ishatokea kwenye kazi na kuepuka. Huenda ni maandalizi, huenda ni time frame, muda mwingine anatokea labda mtu wa location ametuangusha, muda mwingine anatokea mtu wa kutengeneza set ametuangusha.
Nakuelewa.
Pia ikae kama vision board, yaani imekaa kama ni set ya kuperformia. Mimi nimekuja hapa kuperform niimbe.
Kwani unaimba hapa? Sema kwambia uimbi.
Najua kama siimbi, lakini mtazamaji atakapoangalia nampa picha kama ni nimeingia sasa set ya pili.
Mtazamaji, mtazamaji anapoangalia video, anasikiza na audio, kazi yake ni macho na hiyo ndio kinafanya kazi. Kile unachokiimba ndio ambacho kinafanyika hapo.
Lakini ukiachana hiyo, tunaweza kupata vision board kali kuliko hii. Hii imekaa kama seti.
Ipi? Mimi sitaki kufikiria tu kama vision board ikae tu kama board pale. Nimefikiria kiukubwa, isionekane tu kinanili, lakini kama kufikiria kwa ukubwa inakuwa hivi, inaonekana kama tena ni seti, sawa.
Lakini hii ndo maana halisi, ndio maana nimeweka verse 1.
Hiyo kweli. Hiyo kweli.
Hii ndio maana ya video. Maana video itaonekana wapi? Casino.
Yaani unaona mazingira yako yanavyokaa.
Casino ni show ambazo ni show off.
Unaona nimevaa koti, hebu tuone.
Imagine upo hapa ndo unawaza yale vitu ambavyo vipo casino.
Sijaelewa.
Hii ndio sehemu yako kufikiria.
Kwa maana
Lakini mawazo yako yapo wapi? Casino.
kwa kutakuwa na picha ya kasino. Kama hizi picha zingine ambazo
Kwani malengo
Transition ndo zinafanyika hivyo. Let's say kama hapa.
eli.
Transition inapiga pap, mtu upo casino. Kwa sababu ndio kitu ambacho unakiona unakifikiria. Unanielewa? Ukisikiza nyimbo sio kama unaweza kaimba kidogo tu.
nyimbo mimi ndo nimetunga.
Haya, nipe basi naomba nione verse ya kwanza inaanzaje.
Sio kila line.
Hapo na kueleza vision.
Yaani mimi nakuelewa Ken. Inawezekana vision yako wewe na kwangu niko sawa. Unataka kuitumia hii kama sehemu ya ku brainstorm, si ndio? Yaani vision board, si ndio?
Mbona vile
Unaweka ndoto zako na nini. Lakini sasa ilivyokaa haionyeshi hivyo, inaonyesha kama ni set ya kuperformia. Na haionyeshi kama set ya kuperformia, inaonekana set ya kuperformia ya kishamba. Yaani alotengeneza kakosea.
Sasa mwisho wa siku tunaamuaje?
uamuaji, yani uamuaji hapa ni kushuti.
Sasa mimi sitaki kushoot kitu kibaya.
Mzee wangu.
Sawa, kama una kibaya.
Sababu kushoot kitu kibaya Ken utaenda kukitumia na kwa level yako haikai vizuri.
Mimi kwa level yangu mimi
Hebu nionyeshe kwenye simu uliposhoot hapa sasa hivi na nimevaa ile koti.
kwa ulivyovaa koti ile.
Eh.
Sijashuti mimi hapa.
Basi tushuti tu mzee wangu.
Hamnaga mambo ya kushoot tu. Mimi sasa hivi sitaki kushoot tu. Mambo ya kushoot tu madhara yake ni mabaya kwa sababu gani?
Unaona anajaribu sana kuitetea.
Ukishashoot hii ni kama ni set ya kuperform, haikai kama vision board bana.
Au perform hapa. Yaani hapo perform, yaani hapo nafanya malengo yako.
Kenny, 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 mimi nimekuelewa. Muda unaenda na msanii kashagoma kushuti hapa, tuangalie nani seti nyingine tushuti.
Yaani tukigoma hii hapa ina maisha hatuna, yani hatutakuwa na yani kama daraja lipo hivi lakini nguzo moja imedidimaa.
Bye shoot.
Halo?
Kama nini?
Habari ya
Shafanya nini?
Imani sawa. Hii picha sio ndio ya kwanza kuipost. Imani, hizo picha hakuna kuonyesha mpaka video itoke.
Usitaki vipande vya hivi kama mimi napiga kula. Kupigisha kula, karani wa kula kabisa.
Una hela usikie hizo picha naomba. Haya. Hapa London, umetoka hapa kwenda London.
Bosi nikifa niache pengo.
Kwa hapa cha kufanya unakuja unaandika, let's say kama my plan is, yaani mimi ninachotaka hapa ni utayari wako wa akili kwamba kuonyesha kwamba bana I'm seeing something. Twende action. Twende yes.
How can I keep my money?
Kwa twende.
Bomboko. Yo, yo.
Nakuja yo.
Jana uko You know mwana kuna wewe hiyo.